Bwana pa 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 mtu kana chuma sita Amani Stadium.
Hatari.
Haikuwa kazi ndogo.
Hatari. Kwanza ile sio mpira, ile ni sayansi, kwa sababu vyuma ndani, vyuma nje. We jiulize, mtu kama Pacome afanyiwe substitution na Aziz Ki, si balaa hiyo? Yaani pale kuna timu kama sita hivi. Tumeona jinsi gani ambavyo tumewatepetesha kwanza wale. Wametepeta kwanza kipindi cha kwanza, Chama akaingia kama anamfinya hivi, akamrudisha, akaingiza kitu ndani. Dakika ya 36 nafikiri ile ilikuwa.
Kwa hiyo yule ndio Chama wa Simba yule.
Yule ndio Chama mwenyewe. Achana Chama wa Simba, huyu ni Chama mwenyewe.
Kwa hiyo Chama wa Simba hajafika pale.
Clatous Chota Chama, wanasema Triple C, mwamba wa wapi kule?
Wa Lusaka.
Hatari kabisa, yule ni mwanaume. Lakini tumeona kibao kilichopigwa na Aziz Ki. Kile kinaitwa kibao kwa sababu ile kwa kipindi cha marehemu Kashasha alikuwa anaita locomotive feint. Ile ni rocket shoot ambayo unaipiga, ilikuwa imekuja kama kima cha kuku hivi au kima cha mbuzi kile. Alafu akaibabua ile kwa guu lake la kushoto hapa kama kibao fulani wa kikaingia ndani.
Na Pacome sasa tuzungumzia mechi ambayo inafuata ya klabu ya Young Africa ambayo inamhusu Yanga dhidi ya Ken Gold, game ambayo itapigwa siku ya kesho. Kama shabiki unaiona itakuwa game ya design gani ambapo umetoka kushinda kwa ushindi mkubwa, ushindi mnono, ushindi wa goli 6?
Yes, kesho ni tarehe 25 mwezi wa 9 tunaingia, tumeshaingia pale mjini Mbeya katika uwanja unaitwa Sokoine Stadium ulioko pale Mbeya. Naenda kuikabili timu ya Ken Gold ya pale Mbeya. Yes, katika mchezo huu sisi kwanza tuna uhakika wa kuzipata pointi 3 kwa sababu ukiangalia Ken Gold kiwango chake ni cha kusikitisha kidogo, kwa sababu imecheza mechi 4 lakini imepoteza mechi zote 4 ilizocheza. Kwa hiyo ni bahati mbaya tunaenda kukutana na timu ambayo uwezo wake sio mkubwa sana, ndio inayoshika nafasi ya mwisho katika ligi. Lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa kuheshimiana, timu ndogo inaweza ikakufunga vizuri tu. Sisi tuna pointi, tumecheza mechi moja tu, lakini tuna pointi 3 muhimu. Tumecheza mechi moja, ina maana sisi tuna ushindi, lakini pia vile vile tuna magoli mawili katika hiyo mechi moja tuliyoicheza. Kwa hii ni kusema kwamba katika mechi 29 zilizobakia za ligi, ili tutimize zile mechi 30, basi tuna uhakika wa kushinda kila mechi tutakayoipiga. Tumeshapiga mechi moja, tuliipiga na Kagera, tuliwapiga goli 2 kule kwao Kagera na tukanyakua zile pointi 3 muhimu. Lakini leo tunakuja kwenye mechi ya pili ambayo tunaipiga pale Mbeya pale. Tutaenda kula viazi. Nasikia bana pale Mbeya bana viazi bana, chips sio kama za Dar es Salaam pale bana. Ukipata chips unakula kweli kweli, unaambiwa uongezewe kabisa. Kwa hiyo tutakuwa Mbeya kesho tutakigonga na hawa mabwana na uhakika wa kupata pointi 3 muhimu, twende tukaongeze ziwe 6 na ndio itakuwa ni mwendo wetu katika mechi 29 zilizobaki. Sasa hivi tuna uhakika wa kushinda kila mechi itakayokuja mbele yetu.
Naam, labda kiburi gani kinakupa hasa cha kushinda mechi hizo zote zilizobakia?
Yes, tukiangalia timu yetu, mimi nasemaga mara zote timu iko so versatile kwamba ina wachezaji, ina akiba kubwa ya wachezaji, lakini wachezaji wa energy kubwa. Tukiangalia mfano mzuri ni tulivyofuzu katika hatua za makundi katika ligi ya klabu bingwa, na tumeona ile mechi tuliocheza na CBE, ile ni ishara tosha kwamba sasa hiki sio kikosi cha mpira, hiki ni kikosi cha maangamizi, kwa sababu mashine ziko ndani, mashine ziko nje. Mfikiria wale mabwana wa Ethiopia wamelambwa pale 6, na tuna rekodi kubwa sana ya kuingia katika hatua za makundi. Sisi tuna magoli 17 bila kuingizwa goli lolote kwenye nyavu zetu, na magoli yetu sisi ni ya viwango tupu. Mwanzo hawa wale mabwana wale ambao wamecheza juzi hawa wakashinda kwa ushindi, lakini mpaka wapigwe, kwa sababu unajua kuna zile gari za zamani zile Land Rover mpaka zipigwe endeli. Endeli ni mtaimbo fulani hivi, ili ishtuke lazima ipigwe ile handle iweze ikashtuka. Kwa hiyo wamepigwa handle goli moja, sisi hatuna haja ya kupigwa handle, ina maana sisi tunashinda bila kupigwa goli hata moja. Kwa hiyo tumeshinda magoli 17 mpaka kufuzu katika hatua za makundi. Na hiyo ni kusema kwamba timu yetu ni timu bora. Utasema kila siku tukikutana na timu utasema ile timu ni kibonde, ni kibonde, lakini tungekutana sisi hata na hao Al Ahli Tripoli kwa Yanga hii bado tungewapiga tu, kwa sababu hakuna tena msamaha sasa hivi. Tutakwenda kuwapiga Kwa hiyo tunasema kwamba katika tumerudi sasa katika ligi kwa sababu ligi kidogo tulikuwa tumesimama, sisi ndio tumecheza mechi chache kuliko timu zote kwenye ligi. Tulicheza mechi moja tu, na kwa sababu tulikuwa na majukumu ya kitaifa tukapewa kalikizo kidogo. Sasa wanaume tumerudi, tumeanzia tarehe 25, tunaanzia pale Mbeya. Sijui ni wasalimiaje watu wa Mbeya huko.
Naam, ukiachana na hayo magoli ambayo mmewafunga vijana wa CBE, mnajipanga kuingia kwenye game hiyo, lakini mnajipanga kwenye mechi hiyo mkiwa kifua mbele hasa, kwa sababu mechi ya kwanza mlishinda goli 2 kama wananchi. Mechi hii labda unaona mnashinda kwa goli ngapi?
Je, sasa hivi sisi tusiwe na ile hali ya kufunga magoli mengi, kwa sababu magoli mengi sasa imekuwa sasa kama tunacheza michezo mingine. Tumekutana na timu dhaifu sana. Sasa mimi nafikiri plani iliyopo sasa hivi ya timu yetu sasa hivi tushinde magoli, tuheshimishe na hizi timu za kwetu, kwa sababu hii ni ligi ya Tanzania na ubora wa ligi ya Tanzania pia unasababishwa na ubora wa michezo itakayocheza. Mimi nafikiri hao mabwana tunawafunga goli 3 tu peke yake. Ni goli 3 tu zinatosha. Inatosha goli 3.
Bwana Pacome Zouzoua, Bakari Nondo Mwamnyeto, unamuongeleaje mchezaji ambaye ni kitasa kweli kweli?
Yes, tunapozungumzia timu ya Yanga, timu yetu ya Yanga, tunaizungumzia timu kubwa sana. Nafikiri Bakari Nondo Mwamnyeto hakucheza katika ile timu mechi ya Zanzibar. Unajua sasa hivi tukimwangalia na Baleke pia nafikiri
Hakucheza.
hakucheza sawa. Wale wamepewa program maalumu na mwalimu kwa sababu tunataka tuwe na kikosi ambacho kina uwezo wa kufanya vitu vya tofauti tofauti, kiwe so versatile kwamba wachezaji hawa wakichoka basi tunakuwa na uhakika tuna benki kubwa. Ni kama tumekuwa kama benki ya damu ya Tanzania ilivyokuwa na damu ya kutosha.
Damu rangi gani?
Damu hii ya kijani na njano. Kwa hiyo tunakuwa kwenye benchi tuna uhakika kwamba tuna wachezaji wengi, lakini vile vile pia ndani ya uwanja tuna wachezaji wale 11 kama sheria za mchezo wa mpira zilivyoandaliwa kwamba kutakuwa kuna wachezaji 11 wa timu moja na wachezaji 11 wa timu nyingine.
Bwana sasa Pacome Zouzoua, mimi na swali langu moja hapa. Unipatie majibu sahihi. Swali langu ambalo nataka unijibu ni hili. Ninakupa nafasi ya kuchagua mchezaji yoyote kwenye klabu ya Azam, unaondoka na mchezaji gani?
Yes, klabu ya Azam ina wachezaji wengi wazuri, lakini kiukweli kabisa kwa mapenzi yangu binafsi kabisa, haya yasihusishwe sana na mambo mengine, lakini Feisal Salum ni Feitoto yuko vizuri, kijana wetu.
Nataka ondoke na mmoja. Fei Toto.
Mimi napenda pia wazalendo, kwa hiyo pamoja kwamba alitoka huku nyumbani na sasa hivi kweli angerudi huku angekuwa sasa anafanya substitution, angekuwa anapata tabu kidogo, lakini ni bado ni kijana mzuri ambaye anafanya vizuri kwa Azam. Wana mchezaji mzuri, na kwa sababu pia ni mzalendo, akija kwenye timu yetu ya taifa anafanya vizuri. Big up to Feisal Salum Feitoto kwa kazi nzuri na kubwa ulioifanya.
Bwana sasa Pacome, mimi na swali jingine la hapo hapo tubaki, sababu hapa tupige sasa zile stori zetu zile za mpira haswa. Ondoka na mchezaji mmoja wa Simba kama shabiki.
Yes, nimetizama kwa game zote za Simba na tangia anaanza kucheza Leonel Ateba. Yes, nimeangalia mchezo wake, mikimbio yake na zile styles zake uwanjani, muonekano wake. Mimi nimevutiwa na uchezaji wake na ile energy yake na furaha yake akiwa kiwanjani. Kwa hiyo mimi kama nikiwa ni pale Simba, mimi nitaondoka na Ateba.
Na Ateba kwa sababu ya magoli yale aliyofunga tu.
Sio tu magoli aliyofunga, lakini pia vile vile unajua mimi bahati nzuri sana, mimi niko kibiashara zaidi pia. Nikimtizama Ateba naiona biashara nzuri. Ni mtu ambaye anaweza akapata endorsement, akitumika vizuri anaweza kupata endorsement pia kwenye baadhi ya makampuni na vitu kama hivyo. Kama vile alivyokuwa Pacome Zouzoua huku kwetu, tunamuita Pedol Pacome Zouzoua, mwamba wa Ivory Coast. Na nikimtazama Ateba wana uwezo wa kufanya biashara. Kuna makampuni ya Tanzania kama yanataka ku penetrate, wanataka kupenetrate katika nchi zingine, mimi nawapa wito haya makampuni yawatumia wachezaji Kwa sababu pia tunaweza tukapenetrate bidhaa zikaenda katika nchi zingine. Kwa hiyo nikimtizama kwa mchezo tu ni mchezaji mzuri, lakini namuona ni mchezaji ambaye yuko full package kwa maana ya dunia ya sasa ya mpira pesa.
Bwana, mimi nikushukuru sana Pacome Zouzoua na kutakia kila heri la wakati mwema. Mwenyezi Mungu akubariki. Karibu sana KARIAKOO Congo TV.
Sasa mimi nimalize sasa hivi. Sasa nikifanya interview nitakuwa namaliza na mambo ya msingi, mambo makubwa kabisa ya kuwaelimisha watu. Kwa hiyo nitawaelimisha watu jamani. Hivi watu wanajua kipenyo cha mpira? Mpira football hii inatakiwa iwe na ukubwa gani? Leo nitakwambia. Je, wewe unajua? Huu mpira ili ukidhi viwango vya kuingizwa uwanjani lazima uwe na kipenyo cha sentimita kati ya 68 mpaka 70, lakini vile vile uwe na uzito wa gramu 410 mpaka 450, lakini pia vile vile uwe na ujazo wa 1.1 mpaka 1.6. Je, umejua?